الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuwa ni vyema nikachukua itifaki kwa ufupi kabisa kwa kutambua uhudhuriaji wa Alhaji Sheikh Hassan. Suila Imamu Ahmad ibn Hanbal, aliulizwa Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba inna qauman idha sami'u dhikra yaqumuna fayarqusuna wayatawajaduna kaifa ala dhalik. Imamu Ahmad siku moja anaulizwa kwamba kuna watu huwa wakisikia dhikri, idha sami'u dhikra yaqumuna, wanasimama, fayarkusuna, wanaanza kucheza, wayatawajaduna, na wanapandisha mori. Wanamuuliza kaifa ala dhalik, Imamu Ahmad unasemaje kuhusu hilo? Lakini tazama majibu ya Imamu Ahmad, yanasema da'ahum yafrahu bi rabbihim, wacheni hao watu wafurahi na Mola wao. Fa inna man tajallat alayhi almawahibu rabbaniya fariha biha, fa inna man tajallat alayhi almawahib arrabbaniya fariha biha, yule ambaye amemvaa mauhibi ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipawa vya Allah vimeingia katika moyo wake, fariha biha, lazima afurahi kidogo, watawajada, na lazima acheze. Kisha Imamu Ahmad anasema fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, OLEWAO wasusuwavu wa nyoyo zao ambao hawatishiki wala hawaguswi na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ulaika fi dhalalin mubin, hao wamepotea sana. Na sisi tutatabaruki kidogo na dhikri ya Allah, tutaitika kwa pamoja tupate baraka, kwa kuwa shughuli hii ni ya watu wa Kadiria. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha Allahu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Jambo kubwa sana hili. Siku moja Nabiyullahi Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, nifundishe dua nitakayokuomba utanijibu kwa haraka. Mwenyezi Mungu akamwambia sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akamuhoji Mwenyezi Mungu akamwambia, mbona watu wote wanasema? Mungu akamwambia hiyo kubwa mno, wewe chukua. Sasa na sisi tutumie. Kwa kifupi, kabla sijakaa chini, nachotaka kuwahusia tutambue sharafu Na utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyousifia Mwenyezi Mungu katika Qur'an pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakupeleka wewe mtume isipokuwa ukawe rehma kwa watu. Maneno aliyoyatumia Mwenyezi Mungu leo hata mabingwa wakafanyaje kuyafikia haya maneno mafupi? Watu wa balagha wenyewe wanajua, wanasema umetumika uslubul qasri, an-nafyu wal ithbat. Hatujakupeleka wewe ila uwe rehma, tena lilalamin, kwa walimwengu wote. Na ndiyo utakuta mtume wakati anapigana vita vya Khaibar alipewa zawadi ya punda anayeitwa Yaafur. Baada ya vita vya Khaibar, watu waliosoma sira ya mtume, mtume alizawadiwa punda. Katika maajabu ya yule punda, kana yursiluhu ila ashabihi, mtume alikuwa anamtuma yule punda kwa maswahaba akiwa na shida na Sayyidina Abi Bakari radhiyallahu anhu, anamwambia yule Yaafur, nenda kwa Abu Bakar mwambie mtume anakuita. Lakini alikuwa hasemi kwa lisanu alfami, alikuwa anasema kwa lisanu alhali. Akifika kwa Sayyidina Abu Bakari, yadribu albaba birasihi, anapiga kile kichwa chake katika mlango. Akitoka swahaba anamkuta Yaafur, fayarifu anna rasulallahi yad'uhu, akimuona Yaafur anajua mtume ananiita. Swahaba ananyanyuka anamuitika Mtume Muhammad. Lakini siku anafariki mtume, yule Yaafur walimkuta kajitumbukiza kwenye kisima kwa kumkosa Mtume Muhammad. Na ndiyo katika kiamu tunapomsimamia mtume tuna maneno huwa tunasema, ma raaina al-isa hannat bisura illa ilaika walghamama qad adallat walmala sallu alayhi. Anasema ma raaina al-isa, msemaji anasema sijawahi kumuona ngamia hannat analia. Maana al-Isa huyu amenyimwa alifu maksur kwa watu wa lugha. Kuna Isa na kuna Is, ina maana ni sin fathasa, haijawa ile sini alifu. Ikija Isa ukaivuta inakuwa ni Abdullah, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisema al-Is anakuwa ni ngamia. Ma raaina al-Isa hannat bisura illa ilaika, sijapatapo kumuona ngamia akilia kwa furaha isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio ukikuta sharafu ya mtume, mitume wote walipokuwa wakishambuliwa na watu wao, kanu yudafiuna an anfusihim, walikuwa wanajitetea wenyewe. Lakini mtume alikuwa akishambuliwa, majibu anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua mfano mdogo tu, wakati Nabiyullahi Nuhu anafanya da'wa, walimwambia inna lanaraka fi dalalin mubin, walimwambia wewe Nuhu, sisi tunakuona uko katika upotovu wa wazi. Shukran. Walimwambia Nuhu umepotea, lakini Nuhu alijibu mwenyewe akasema, ya qaumi laisa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, nyie watu mi sijapotea, mi ni mtume tena ninayetoka kwa Mola wa viumbe wote. Kajitetea mwenyewe. Walimwambia inna lanaraka fi dalali, lakini wakati yeye anajibu alisema laisa bi dalalatun, aliweka te dhamiru taanith, Ina maana alitumia nafyul adna ambayo ni ablaghu min nafyil a'la, yani ni sawasawa wewe mtu akwambie naomba 500 ukamwambia sina hata 50 mbovu. Yani walipomwambia inna lanaraka fi dhalalin, yeye akasema laisa bi dhalalatun, hata ule upotovu wa kiasi cha punje ya karanga mimi sina. Lakini mtazame Mtume, walipomtuhumu kapotea, Mwenyezi Mungu anasema wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Wanajmi idha hawa, na apa kwa nyota inapoanguka. Nyota gani? Yahlifu binuzuli lquran, Mwenyezi Mungu anaapa kwa kuteremka Qurani. Imeitwa najimu Qurani inaposhuka ayatan baada ayatin, inaitwa najmu. Lam yunazziluhu ala jumlatin wahid, Mwenyezi Mungu hakuiteremsha kwa mtume mara moja, ilikuja kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu akaita wanajmi idha hawa. Na hii najmu inaweza ikaja kwa maana nyingine tena, inaweza ikaja kama alivyoitaja katika surati Rahmani, an-najmu wash-shajaru yasjudan. Ametaja najmu hapa na kusudia kullu ma nabata bighairi saqin, kila kinachoota bila muundi kinaitwa najmu, kama marando na kadhalika. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu akasema an-najmu washajaru, yani mti usiokuwa na muundi na mti uliosimama, yasjudani. Hakusudi nyota ya juu, ina maana maneno yake yangekuwa yameparaganyika. Anasema nyota afu aseme mti, anasema mti usiokuwa na muundi na mti wenye muundi yasjudani. Lakini turudi katika mada, Mungu anamtetea mtume, anasema wanajmi idha hawa ma dhalla, mtume we hajapotea huyo, wama ghawa, wala hajakosea, wama yantiqu anil hawa, wala hayasemi hayo aliyoyasema kwa matamanio yake. Tujitahidi tunapomtangaza mtume huyu, wenzetu wengi wapate taarifa, kwa sababu wakati anazaliwa watabasharat wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya, wanyama walipeana habari. Sasa na sisi tunapokuja hapa tuhakikishe wenzetu wote wanazo habari za kutajwa Mtume Muhammad. Ningependa maneno yangu kwa mukhtasari yaishie hapa.